Nilikwambia shetani huwa hamisuse nguvu zake.
I told you that the devil doesn't misuse his powers.
Sidon ilikuwa strategic kuhakikisha wale watu ambao wanaleta maana ndio watu ambao watakuwa possessed na miungu ya Baali,
So Sidon was very strategic to make sure the people of great status are the people who will be possessed by Baal's gods.
na hao ndio watakaobadilishwa mtazamo wao wa kuabudu, watoke kwenye kumwabudu Mungu wa kweli wamwabudu Mungu wa Baali.
And they are the ones who will be changed in worship. From worshiping the real God to worshiping Baal's gods.
Ndio maana kuna movement sasa hivi,
That's why there's a movement now.
watu wote wanaofanya vizuri kwenye engo tofauti tofauti,
All the people who are succeeding in different places,
iwe ni mziki, iwe ni siasa, iwe ni utumishi, iwe ni kitu chochote, hawa watu wanatafutwa kuwa initiated na upande wa giza, kwa sababu nyuma yao wana followers wengi.
may it be music or politics or ministry and anything else. These people are looked for to be initiated into darkness because behind them, they have many followers.
Kwao wamesimama pale kama role model.
So they're standing as role models.
Chochote wanachokisema mamia, maelfu na mamilioni wataamini.
Anything that they say, hundreds and thousands and millions will believe.
Sidon ilijua hiyo principle, na ndicho ambacho hata leo shetani anakifanya.
Sidon knew that principle. And that's what the enemy does today.
Anapoamua kumwataki mtu, anahakikisha huyo mtu ambaye anakuwa attacked lazima awe mfalme kwenye eneo fulani.
When he decides to attack someone, he makes sure that person that is being attacked must be a king in a certain area.
Na unisikilize, ninapozungumzia ufalme simaanishi kwa sasa uwe top.
And listen to me. When I speak of a king, I don't mean now being the top.
Adui akikuangalia rohoni anajua wewe ni nani, anajua unakoelekea.
When the enemy looks at you in the spirit, he knows who you are. He knows where you're going.
Akiangalia anaona stars, anaona nyota, na akiona hizo nyota,
When he looks, he sees your stars. He sees stars. And when he sees those stars,
anajua kabisa kwamba baada ya miaka 6 huyu mtu anaenda kuwa fulani.
he knows very well that after 6 years, this person is going to be someone.
Kwa kitu ambacho anakifanya, atahakikisha kuna spirit zinakuja.
So what they do, he'll make sure there's spirits that come.
Lakini hizo spirit zikiwa zinakuja haziji kwa kutishatisha.
But when the spirits are coming, they don't come by threatening.
Hizi spirit zimekuwa zikiingia Israel, zilikuwa zinakuja kama mke.
As they entered Israel, they came as a wife.
Kwa Baali anakuja kwako akiwa amejifunika makopa kopa.
So Baal comes to you, covered in hearts.
You look at her, you fall in love with her, and yet sio mwanamke, ni Baali ndani ya mwanamke, kwa sababu kuna mfalme anatafutwa.
Unamwangalia na unampenda. And yet it's not a woman. It is Baal inside of a woman. Because there's a king they're looking for.
Huwa ninafundisha mara nyingi, watu ambao Mungu amewapa vitu vikubwa ndio watu ambao wanavamiwa sana,
I usually teach people who God has given great things are people who are attacked the most.
kwa sababu katika ulimwengu wa roho adui akiwaona, hata kama sasa hatambuliki, lakini anajua nikimkamata huyu nimekamata watu milioni 1.
Because in the realm of the spirit, when the enemy looks at them, even if they're not known now, he knows when I trap this person, I've trapped a million people.
Sidon.
Sidon. Stood.
Swali ninalotaka tulijibu, kwa nini Yesu alimuita yule mbwa?
The question I want us to answer, why did Jesus call her a dog?
Nakumbuka Jezebeli baada ya kuolewa na Ahabu aliharibu vitu vingi sana kwenye ufalme wa Ahabu.
And remember, Jezebel, after getting married to Ahab, she destroyed many things in his kingdom.
Kama ni msomaji wa Biblia utaona moyo wa Ahabu ulivyokuwa.
If you're a reader of the Bible, you'll see how Ahab's heart was.
Alikuwa ni kiongozi, lakini aliyekuwa anaongoza nchi alikuwa Yezebeli.
He was a leader, but the one leading was Jezebel.
Manake ni nini?
What does this mean?
Hizi nguvu za giza zikipata nafasi, zoni wewe unaongoza biashara yako, lakini katika ulimwengu wa roho sio wewe unayefanya maamuzi.
When these spirits get a chance, though you're the one leading your business, but in the realm of the spirit, you're not the one making decisions.
Ndio maana wakati mwingine unakuja kugundua umekosea baada ya kukosea,
That's why sometimes you come to realize you made a mistake after making it.
kwa sababu kuna watu ambao wanakucontrol.
Because there are people who are controlling you.
Alipoingia tu Israeli, akahakikisha Yezebeli anaua manabii
The moment she entered Israel, Jezebel made sure she killed the prophets.
na mfalme hana maamuzi yote.
And the king doesn't have any decisions.
Ikafika sehemu akakorofishana na Elia baada ya Elia kuua manabii wa Baali.
It reached a point she argued with Elijah, and Elijah fled.
Elia akakimbia. Alipokimbia Elia,
When Elijah fled,
neno la Mungu likaja kwa Elia.
The word of God came to Elijah
Kwa sababu Eliya hakuweza kumdili na Yezebeli.
because Elijah couldn't deal with Jezebel.
Lakini sio kwamba Mungu alishindwa kudili na Yezebeli.
But it's not because God wasn't able to deal with Jezebel.
Kumbuka kazi ya wanawake wanaotoka Sidon, kazi yao ni kudili na wakuu walioko Israeli.
Remember, Sidonites' women's job is to deal with great men of Israel.
Ona huu mstari.
Fear of his life.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa 23.
1 Kings chapter 21, verse 23.
Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli.
Rudia tena huo mstari.
Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli.
Sasa nisikilize.
So listen to me.
Neno likatoka kwa nabii,
The word came from a prophet, the word of God.
neno la Mungu likasema, huyu Yezebeli anayetoka Sidon, mbwa watakula mwili wake.
This Jezebel, who comes from Sidon, the dogs shall eat her corpse.
Hii ni prophecy.
This is a prophecy.
Anasema ni lazima mbwa wale mwili wake,
He says the dogs must eat her body.
manake hata maiti yake lazima iwe ya aibu.
That means even her corpse must be shameful.
Kwa hiyo neno lilivyokuja na neno likaja kutimia.
That means the word, when it came and it was fulfilled.
Andika tu mstari, utasoma kwa wakati wako.
Write this verse, 2 Kings chapter 9, verse 30 to 37.
Andika Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa 30 mpaka 37. Yehu alipoingia kwenye ule mji baada ya kupakwa mafuta, tuliongea wiki iliyopita,
So when Jehu entered the city, after being anointed,
lengo lake ni kumuua
his goal was to kill Jezebel.
Yezebeli. Na baada ya utekelezaji akatuma watu wachukue mwili kuuzika.
And after fulfilling it, she sent people to take her body.
Lakini kuna prophecy ilishatoka kwa Eliya, akasema huyu hatazikwa hivi hivi,
But there's a prophecy that was spoken. Elijah said she won't be buried.
lazima waje mbwa wale mwili wake.
Dogs must come and eat her flesh.
Kwa wale walipokwenda kumzika wakashangaa, wakimwangalia Yezebeli wanaona vifungu tu vya mifupa na nyama yote imeondoka.
So when they went to bury her, when they look at Jezebel, they only see the skull and all the flesh is gone.
Yehu akakumbuka kwamba nabii alisema ni lazima mwili huu uliwe na mbwa.
Jehu remembered that the prophet spoke that this flesh must be eaten by dogs.
Tokea siku hiyo wanawake wote waliokuwa wanatoka mji wa Sidoni wakawa wanaitwa mbwa kwa sababu ya kilichotokea kwa Yezebeli.
Since that day, all the women coming from the city of Sidon, they were called dogs because of what happened to Jezebel.
Umeona story inavyoenda hapo? Kwa hiyo Yesu anapozungumza na huyu mwanamke anamwambia chakula cha watoto hawezi kupewa mbwa.
So when Jesus speaks to this woman, he says, children's food can't be given to a dog.
Yesu alikuwa anazungumza na yule mwanamke kitu kikubwa sana.
She was speaking of a great thing.
Anamwambia sikiliza, mimi na wewe tunaelewa history.
She said, listen, you and I know the history.
Wanawake wote wa huku tayari kuna kasi inaendelea.
All the women from here, there's a curse that is here.
Na hiyo kasi inayoendelea, kila wakija Israeli wanawapagaa wanaume, wanaolewa na wanaume wa kifalme, na wale wafalme wanaanguka.
And the curse that is here, every time they come to Israel, they are married by kings, and those kings fall.
Lakini pia mimi ni Yesu, lakini ukiniacha kuwa ni Yesu, mimi ni mfalme wa wafalme.
But I am Jesus. But aside from being Jesus, I am the King of kings.
Nisipokuja Sidon, we mwanamke ungevuka ukaja Israeli, ukanikuta mimi Israeli, historia ingeendelea.
If I don't come to Sidon, if you crossed and came to Israel, and you found me in Israel, the history would continue.
Kwa sababu pia mimi nami ni mfalme.
Because I am also a king, there is something I want to reverse.
Kwa hiyo kuna kitu ninachotaka kureverse. Kuna kitu ambacho nataka kupindua.
There is something I want to turn over.
Kitu ambacho kimepita miaka na miaka.
Something that went over years and years.
Maana kila wakati anayevuka ni mwanamke kutoka Sidoni kuja Israeli.
Because every time, whoever crosses is a woman from Sidon to Israel.
Lakini sasa hivi mimi nimevuka kutoka Israeli, nimeingia Sidoni.
But now, I have come from Israel. I've gone into Sidon.
Na nimekuja Sidoni, ninazungumza na wewe.
And I've come to Sidon. I'm speaking to you.
Ninasema kwamba nimekuja kwa ajili ya wana wa Israeli.
I'm saying that I have come for the Israelites
Maana nimeshaona anguko la wana wa Israeli.
because I have seen their fall.
Sasa mimi mfalme sitaki watoto wangu waanguke tena.
So I, the king, I don't want my children to fall anymore.
Na kwa sababu hiyo ninavuka huu mstari.
And because of that, I am crossing that line.
Ninakuja kwenye chanzo.
I am coming to the source.
Ninakuja kwenye chanzo.
I am coming to the source.
Maana nisipokuja tu mwanamke atavuka.
Because if I don't come, a woman will cross.
Yule mwanamke alikuwa anaelewa sana.
This woman understood him.
Alikuwa anaelewa kitu Yesu anasema.
She understood what Jesus said.
Wanafunzi walikuwa hawaelewi.
The disciples didn't understand.
Ukisoma Biblia kiharaka haraka hauwezi kuelewa.
When you read it quickly, you won't understand.
Lakini kitu Yesu anazungumza, anasema enough is enough.
But they said, anasema inatosha.
Kuna chakula nimepewa, lakini chakula nilichopewa ni kwa ajili ya watoto wangu.
There's a food I've been given, but the food I've been given is for my children.
Kuna watu ambao wameokoka tayari, lakini pamoja na kwamba wameokoka, bado Sidoni inawatesa.
There are people who are saved. But even though they are born again, Sidon is still troubling them.
Bado Sidoni inawatesa.
Sidon is still troubling them.
Maana bado Sidoni inavusha vitu vinaingia Israeli.
Because Sidon is bringing things coming into Israel.
Bado Machame inaleta vitu, bado Iringa inaleta vitu, bado Makete inaleta vitu.
It's still bringing things. It's still bringing things. Your city is bringing things.
Kuna roho zinatoka huko kijijini zinakuja kumtesa huyu mwanangu.
There are spirits from the village who are coming to my child.
Sasa hivi haiwezekani, sitaruhusu tena hivyo vitu vitoke huko viliko vinifuate mimi huku nilipo.
Now it's impossible. I will no longer allow it. I will not allow them to come and to come to where I am.
Kwa mimi Yesu kama mfalme ninavunja protocol.
So I, as the king, I am breaking the protocol.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
Listen to me.
Ndio maana nilikuwa nakwambia tunapoenda kwenye hii series sio ya kawaida.
That's why I told you, when we go to this series, it's not a normal series.
Hatutadili na nguvu za giza kikawaida.
We won't deal with evil spirits normally.
Manake kuna namna Yesu anaenda ku cross the line.
There's a way Jesus is crossing the line.
Ndio maana vile vitu ambavyo havikutokea kabisa, vile vitu vilivyokukwamisha kabisa na havikuweza kuguswa, this time nakwambia, maana hatutahitaji wavuke waje.
That's why the things that didn't happen at all, the things that were totally stuck and weren't touched. This time I'm telling you, we don't need them to cross to come.
Maana amegundua kuna madhabahu za kwenu kila wakati ndio chanzo kinatuma vitu.
Because he realized they are evil altars. They are the source. It is sending things.
Wewe ni mfalme kwenye engo uliyoitiwa, lakini kila wakati ufalme wako unaharibiwa.
You are a king in the angle you've been called. But your kingdom is being destroyed.
Kila wakati pamoja na kumpenda Mungu, lakini Ahabu ufalme wako unatiwa doa kwa sababu kuna vitu vinavuka kutoka Sidoni.
Even though you love God. But Ahab, his kingdom was destroyed because there are things crossing over from Sidon. Usually say, people with great things, kings,
Watu wenye vitu vikubwa, wafalme, hata kwenye level hii ya maisha tulionayo, wafalme wanapitia changamoto kwa sababu Sidoni imedesigniwa kudeal na wafalme.
even in this life that we have, kings go through many struggles because Sidon has been created to deal with kings.
Haijawa designed kudeal na watu wa kawaida.
It hasn't been designed for normal people.
Sidoni imeandaliwa ideal na watu wenye mamlaka, watu ambao wako top, watu ambao wako kwenye level ya juu.
Sidon has been prepared to deal with people of authority, people who are at the top, people at high levels.
Ndio maana unajiuliza, kwa nini vitu vyangu haviendi?
That's why you ask, why are things stuck?
Kwa nini ninakwama?
Why am I stuck?
Ninakwama wapi?
Where am I stuck?
Nisikilize, Sidoni inavyotuma watu, angalia wanawake wanavyotumwa.
Listen to me. As Sidon is sending people, look at the woman being sent.
Hakuna mfalme anashtuka kwamba ni kina Baali wanakuja,
There's no king realizing that it's Baal's coming.
lakini madhabahu za kwao zinapeleka, zinapeleka, zinapeleka.
But the altars, they're sending. They're sending things. They're sending things.
Ndio maana kuna vitu Mungu ameviachia kwenye maisha yako, ukikaa unajua, lakini haukioni.
That's why things God has released, you know, but you don't see it.
Kwa nini? Wanajua wakikuachia ukatimia kwenye huo ufalme, una watu nyuma wengi wanaokufuatilia.
Because they know when they release you, for you to be fulfilled in your kingdom, there are many people behind you.
Ndio maana this time watu watashangaa sana wakati tunaomba au wakati wa neno, watajikuta vijijini mwao,
That's why wakati huu, people will be shocked. As we pray, as the word teaches, they'll find themselves in their village.
watajikuta kwenye maeneo, kwa sababu it's no longer about prayer.
They'll find themselves in places. Because it's not about prayer.
Wakati wanafunzi wengine wako kwenye ile pwani ya bahari wanafikiri ni vacation, lakini kumbe kuna kitu Yesu anakijua.
As the disciples, they are in that coast. They think it's vacation. But there's something Jesus knows.
Anasema nimekuja Sidoni kwa sababu kuna watoto wangu wanateseka, kwa sababu kuna watoto wangu wanapata shida.
He says, I've come to Sidon because my children are suffering, because my children are struggling.
Sawa, nyie disciple, kwa level yenu endeleeni kufurahia, lakini mimi nimekuja Sidoni, bado niko kwenye huduma.
Yes, you disciples, at your level, continue. But I've come to Sidon. I am still ministering.
Siwezi kutulia wakati bado wafalme wanapata shida.
I can't stay still while kings are struggling.
Siwezi kukaa kimya wakati bado wafalme wanateseka.
I can't stay silent while kings are struggling.
Siwezi kukaa kimya kwa sababu nilivyoviumba ndani ya watu sivioni.
I can't stay silent because I can't see what I've created.
Kwa hiyo mimi hapa, mimi Yesu nitasogea huku Sidoni, na nikifika huku Sidoni nitafanya kila liwezalo mpaka yule mwanamke aje.
So I, Jesus, I will move to Sidon. When I reach Sidon, I will do everything until that woman comes.
Maana ukisoma Biblia, yule mwanamke, Biblia za Kiingereza haisemi yule mwanamke akasema Yesu nisaidie.
That's why when you read the Bible, that woman, the English Bible, doesn't say she said, excuse me.
Alisema Yesu ni rehemu.
She said, Jesus, have mercy on me.
Kwa nini aombe rehema yeye wakati anaye mwenye shida ni mtoto?
Why should she ask for mercy when it's her child suffering?
Manake yule mwanamke alikuwa anajua utatuzi sio tu kwa mtoto, unaanzia kwake na kwa mtoto pia.
That means the woman knew the problem isn't only with the child. It starts with her and with her daughter.
Yesu akasema hichi chakula changu nina kivalue vibaya mno.
Jesus said, that is their child. I value it.
Nina watoto wangu, Na kwa sababu ya watoto wangu, kipindi hichi ambacho ninahitaji kupumzika, mimi sitapumzika.
I have my children. And because of my children, the time that I need to rest, I will not rest.
Nyinyi disciple mmechoka, nyinyi pumzikeni, lakini nina wafalme.
You disciples are tired. You can rest. But I have kings.
Nina wafalme wako Israeli, na hakuna mfalme aliweza kudefeat hiyo spirit kutoka Sidoni, lakini mimi ni mfalme wa wafalme.
I have kings in Israel. And there's no king that could defeat the spirit from Sidon. But I am a king of kings.
Mimi ni mfalme wa wafalme.
I am the king of kings.
Mimi ni mfalme wa wafalme.
I am the king of kings.
Mimi ni mfalme wa wafalme.
I am the king of kings.
Mimi ni mfalme wa wafalme.
I am the king of kings.
Nikiingiza mguu wangu Sidoni, hakuna miungu ya Sidoni itakao kuja tena Israeli.
When I put my foot in Sidon, there is no gods that will come into Israel.
Kwa Yesu alipokuwa anazungumza kwa habari ya mbwa, alikuwa anazungumza nguvu za giza za Sidoni.
So as Jesus spoke, she was speaking of evil spirits from Sidon.
Alikuwa haongei moja kwa moja na yule mwanamke.
She wasn't speaking to the woman directly.
Na yule mwanamke alikuwa anaelewa.
And the woman understood.
Alikuwa anaelewa kitu Yesu anakisema.
She understood what Jesus was saying.
Ndio maana yeye alikuwa hawi disappointed.
That's why she wasn't disappointed, because she knew that restoration has arrived.
Kwa sababu alikuwa anajua ukombozi umefika nyumbani mwake. Wafalme wangeendelea kuexist na Sidoni ingeendelea kutoa watu.
Kings would continue to exist, and Sidon will continue to give people.
Kila mfalme ambaye angekuwa anaendelea angekuwa anazidi kuharibu.
Every king that would come would continue to destroy things.
Pamoja na kwamba Mungu anaweka. Hebu angalia hekima ya Suleiman.
Even though God places. Look at Solomon's wisdom.
Angalia tu hekima ya Suleiman.
Look at Solomon's wisdom.
Uwezo aliokuwa nao Suleiman, lakini aliishia kuingia kwenye miungu mingine.
The ability that Solomon had.
Hii inakufundisha jambo kwamba it's not about human ability.
But he fell to other gods. This teaches you. Sio kwa uwezo wa mwanadamu.
Ndio maana wengi wenu mna uwezo sana, kwa sababu it's no longer about human ability.
That's why a lot of you have great potential. Lakini sio kwa uwezo wa mwanadamu.
Ndio maana umefanya kile unaloweza kufanya na umefanya kwa perfection, kwa ubora mkubwa, lakini bado umekwama, kwa sababu sio kwenye lengo la ubora, ni katika ulimwengu wa roho.
That's why you've done all you could do. And you did it to perfection. You did it at a high quality, but you're still stuck. Because it's not about quality. It's in the realm of the spirit.
Tuna Sidoni ambazo ziko kwenye maisha yetu.
There are Sidons in our lives.
Mimi sijui unakotokea.
I don't know where you're from, but there are things that have been delayed that destroyed your relationship with God.
Kuna vitu vimechelewa kabisa, vimeharibu uhusiano wako na Mungu. Umekaa unashangaa kwa nini hakitokei.
You're shocked. Why is it not happening?
Umefunga, umeomba, umetoa sadaka, lakini havitokei kwa sababu Sidoni imetuma.
You fasted, you prayed, you've given offering, but they're not happening because Sidon has sent things.
Kinachokuzuia wewe sio wewe, ni kwa sababu kuna madhabahu za kwenu.
It's not you stopping yourself. It's because they're ancestral altars.
I love Jesus. Ninampenda sana Yesu.
Nampenda Yesu. I love Jesus.
Akaona kwa kipindi hichi sitadili na majani tu, sitadili na matawi, kwa sababu imeshafika sehemu.
He saw at this time, I won't only deal with grass, not only with the leaves, because it's reached a point.
Kuna watu nimewatengeneza kuwa ma general manager, kuna watu nimewatengeneza kuwa politician, kuna watu ni wafanyabiashara wa kimataifa, lakini wamekaa hawana wanachofanya kwa sababu ya madhabahu za kwao.
I've created people to be general managers and to be politicians, and they are great international businessmen. But there's nothing they're doing because of their altars.
Lakini this time, though wanafikiri hawa disciple tuko vacation, though wanafikiri watu tuko reality kanisa la kawaida, lakini kwenye hayo hayo mazingira ya reality, kwenye hayo hayo mazingira, hayo hayo mazingira, ndio haya haya mimi naingia miguu yangu, ndio haya haya inanifanya niingie Sidoni.
But this time, though they think they're on vacation, though they think it's a normal church, but in that same environment of reality, in the same environment, the same environment, it's the same place I'm putting my feet. It's what will make me go into Sidon.
Ndio maana ukifikiri umekuja tu kwenye ibada ya kawaida, no, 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 no.
That's why when you think it's a normal service, it's not.
Kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu anataka kuchip in kwenye maisha yenu.
Because there's a way God wants to do.
Kuna namna ambavyo Mungu anataka kuchip kwenye mizizi yako.
There's a way God wants to change your roots.
Sidon, Sidon, Sidon
Sidon, Sidon, Sidon.
imetesa sana, imetesa wafalme, imetesa wafalme.
It has hurt people. It has hurt kings. It has hurt kings.
Imagine kama sio Sidon, Suleiman asingeingia kuabudu hiyo miungu.
If it wasn't for Sidon, Solomon wouldn't worship the gods.
Mwangalia Ahabu, kama Sidoni isingepeleka yule mwanamke, maisha yake kwenye ufalme wake angekuwaje?
Look at Ahab. If Sidon wouldn't send the woman, how would his life be in his kingdom?
Kuna watu hamuishi kwenye level ambayo Mungu amedesign kuishi.
Some people don't live in the life that God designed you to.
Hayo unayoangalia sio maisha yako, na Mungu anajua sio maisha yako, na huwezi kumlaumu Mungu,
That is not your real life. And God knows it's not your life. And you can't blame God.
lakini hayo sio maisha yako, hayo sio maisha yako.
But that is not your real life. That is not your real life.
Maanake Mungu anajua alivyokudesign, na kwa sababu hiyo leo ni kipindi cha yeye kupumzika, lakini hapumziki.
God knows how he designed you. And because of that, though it is time to rest, but he will not rest.
Leo ni kipindi cha yeye kupumzika, lakini hapumziki.
Though it is time to rest, but he will not rest.
Ndio maana disciple hawamuelewi.
That's what the disciples don't understand.
Wanamwambia huyu mwanamke anatupigia kelele.
They say she's making noise.
Yesu akisikia anasema hizi kelele ndio zilizonifanya nije huku.
Jesus said, it's what made me come here.
Kuna watu tutasikia nyumba zimebomoka.
Some will hear their houses are fallen and trees have been plucked.
Kuna watu tutasikia miti imeng'oka. Kuna watu tutasikia sijui kuna mvua imekuja, radi ikapiga ikaangusha miti.
And a rain has come and it's taken down trees.
Manake Bwana atachip in yeye mwenyewe.
Because God is moving himself.
Simama pole. Yesu akasema chakula changu siwezi kuwapa mbwa. Never.
Jesus said, I can't give my food to dogs.
Hichi chakula ni kwa ajili ya wanangu.
This is for my children.
Wamenikubalia, niliwaita wakaokoka, wakaja kwenye ufalme wangu.
I called them and they came to my kingdom.
This food is for them.
Hiki chakula ni kwa ajili yao.
This food is for them.
Hichi chakula ni cha kwao.
Wamekuwa discouraged kwa muda mrefu.
They've been discouraged for a long time.
Vitu vyao vimechelewa kwa muda mrefu.
Their things have delayed for a long time.
Wamejaribu kila wanavyoweza, lakini imeshindikanika.
They've tried all they could, but it was impossible.
Lakini sasa mimi Yesu ninaenda moja kwa moja, ninaenda moja kwa moja kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu.
But now I, Jesus, I am going directly. I am going directly to those altars, to those altars, to those altars.